Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kwa kifupi, mambo tulioongelea ni mengi sana.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Tanzania Chambers Commerce mkoa wa Tabora, Kasongo Kitwana Mirambo, ametoa taarifa ya kikao kilichofanyika hivi karibuni cha kujadili ongezeko la vyanzo vipya na tozo za kodi katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, ikiwa na lengo la kuboresha mji wa Tabora kwa kuongeza vyanzo vipya vya mapato na kutoa mapendekezo yao hasa katika tozo za kaoshi na parking za magari madogo na makubwa.
Ndugu wafanyabiashara, mimi naitwa Kasongo Kitwana Mirambo, ni mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Commerce mkoa wa Tabora, chama cha wafanyabiashara, viwanda na kilimo. Napenda kutoa taarifa tu kwamba tulikuwa na kikao cha wafanyabiashara wa viwanda na kilimo ambao tuliwaalika kwenye majadiliano kufuatia kikao cha wafanyabiashara cha Baraza la Biashara Wilaya ambacho kilikuja na agenda za ongezeko la kodi kwa ajili ya mabanda, masoko na shughuli zao katika halmashauri ya manispaa ya Tabora. Tulipewa fursa wafanyabiashara kuchangia kwenye maeneo ambao wao walikuwa wameorodhesha kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya mapato ya ushuru. Kwa maana hiyo basi kulikuwa na vipengele vingi ambavyo vilionekanika ni mzigo kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tulipata fursa ya kupewa muda kwenda kuvipitia na mwisho wa siku tupeleke mapendekezo yetu. Pale ambapo tunaona ni pagumu tuweze kurekebisha, lakini pale tutapoona ni pepesi tuweze kwenda nao. Lakini lengo kuu ni kuboresha mji wa halmashauri ya manispaa uweze kuwa na vyanzo vipya na kupata mapato kwa manufaa ya wilaya na mkoa mzima kwa ujumla.
Katika kikao hiki kilijadili mambo kadhaa yaliyoainishwa na halmashauri ikiwa ni vyanzo vipya vya mapato na tozo zake, kama anavyoeleza mwenyekiti Kasongo na mratibu wa wafanyabiashara Jimmy Malko.
Ni kweli tunaona sisi, mtazamo wetu sisi kama viongozi wa wafanyabiashara, kwamba eneo la car washing ambazo zimepandishwa kwa kiwango kikubwa tofauti na awali kama ni mzigo kwa vijana. Kiwango walichokuwa wamepangiwa watu wa car wash pamoja na saluni, hasa watu wa car wash kwa maeneo ya mjini, katikati ya mji walikuwa wamepangiwa 100,000 kwa mwezi, lakini kwa nje ya mji walikuwa wamepangiwa shilingi 50,000. Sisi tuliona ni kiwango kikubwa na tukawa tumeishauri halmashauri kwamba ni sahihi, lakini wangewafanyia nafuu kidogo, kwa sababu ni watu wanaenda kupunguza ajira na msongamano wa watu wasiokuwa na ajira mjini. Kwa hiyo sisi tukawa tumependekeza kwenye jadwali letu ambalo tutaliwasilisha serikalini au halmashauri kwamba baada ya kufanyiwa 100,000 mjini wafanyiwe shilingi 50,000, lakini pia na wale wa vijijini baada ya kufanyiwa shilingi 50,000 wafanyiwe shilingi 10,000, 15,000, kwa sababu vijijini hamna magari, magari yako mjini.
Ushuru wa maegesho Ipuli, manispaa yetu imependekeza magari tani 3 mpaka tani 6 yatozwe shilingi 2,000 kama ushuru kwa siku. Malori tani 7 mpaka tani 15 5,000. Malori tani 16 na zaidi 8,000. Magari binafsi shilingi 500. Faini ya kutunza gari lenye uzito chini ya tani 7 lililokamatwa na kuhifadhiwa katika uzio wa halmashauri kwa siku shilingi 20,000. Gari lenye uzito zaidi ya tani 7 lililokamatwa na kuhifadhiwa katika uzio wa halmashauri 30,000 kwa siku.
Na hapa mwenyekiti Kasongo anatoa maadhimio ya wafanyabiashara yatakayowasilishwa halmashauri pamoja na kuwaomba wafanyabiashara wote ndani ya manispaa ya Tabora kukitambua chama chao TCCIA.
Wito wangu mimi kwa pande zote mbili, tukianza na upande wa halmashauri, ni kuwajali vijana hawa waweze kupunguziwa mzigo wa gharama za tozo, kwa sababu tozo walizonazo ni nyingi. Kwa hiyo kama tutaweza kuwarahisishia maisha haya, tutakuwa tumepunguza kasi ya uzururaji mjini na wale vijana wanaoitwa panyarodi. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamejipanga na wanaweza kufanya shughuli zao, wakapata sabuni yao, pengine na mkate wao. Wito wangu mwingine kwa wafanyabiashara wote na vijana mjini ni kwamba kwanza wakitambue chama cha TCCIA, chama cha wafanyabiashara, viwanda na kilimo, kwamba ndio msemaji mkuu anayewaunganisha sekta binafsi na sekta umma. Kwa hiyo tunapoitisha vikao, lakini hata kama wana dharura yoyote wafike katika ofisi za TCCIA, na tunapoitisha vikao wahudhurie kwa wingi ili waweze kupata mafaida ya makazi wanazofanya katika shughuli zao.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.